Jamaa alimtongoza mwanamke aliyekuwa anampenda kwa miaka 10 mfululizo. Binti alimkataa mshikaji.
Umechelewa, nimeshawahiwa.
Jamaa aliumia sana alipojua dem tayari ana mtu. Alimwambia anamtakia kila laheri kwenye maisha yake ya mahusiano. Alikumbuka maisha yao ya shule. Jamaa alikuwa ni mbabe wa shule. Jamaa alianza kumpenda huyu dada kutoka siku ya kwanza amehamia shuleni kwao. Kila mtu alikuwa anajua jamaa anampenda mwanafunzi mpya aliyehamia. Kila akikutana na huyu mwanafunzi njiani alikuwa anamchokoza makusudi. Stori za mama wa mwanafunzi aliyehamia kufanya mauaji zilianza kuvuma hapo shule. Wanafunzi wakaanza kumuita huyu dada mtoto wa muuaji. Marafiki wakaanza kumtenga. Jamaa alimuona mwanafunzi mpya aliyehamia anakula peke yake akaenda kukaa naye. Akamwambia huyu dada asisikilize maneno ya watu, asikilize mziki. Dada akafurahi kuona kuna mkaka anamjali. Baada ya kuona huyu dada yuko na mbabe wa shule, wanafunzi wote wakaanza kumletea shobo huyu dada. Kutoka wamemaliza form 6, jamaa na huyu dada hawajawahi kuonana. Wamekuja kuonana usiku wa leo. Jamaa alikuwa na uhakika huyu binti atamkubali. Hakujua kuwa ameshawahiwa. Jamaa alikuwa hajui kabisa kwamba binti anatembea na mwanafunzi mwenzao ambaye walisoma naye shule moja. Ensi yake amekuwa akimpenda huyu binti kisirisiri kutoka wako shule kwa miaka 10. Hajawahi kumwambia chochote, alikuwa anamuonesha huyu binti kuwa anampenda kwa vitendo. Baada ya muda fulani kupita, binti akazama kwenye penzi la mshikaji. Binti aliona liwalo na liwe akamtongoza Ensi yake. Ensi yake akamkataa. Binti alilia sana, aliamini kwa uzuri wake hakuna mwanaume anaweza kumkataa. Alijua Ensi yake anamjali kwa kuwa anampenda kimapenzi, kumbe mshikaji anamchukulia binti kama dada yake.
Nitaacha kabisa kufikiria kama unanipenda kimapenzi.
Ensi yake alijisikia vibaya sana, alimkataa huyu binti kwa kuwa alikuwa anaamini kwamba hana hela za kumtunza binti mkali kama huyu. Aliona bora asiwe naye kuliko akawa naye afu wenye hela wakampora. Leo huyu dada alikuja hapa kununua kahawa. Kwa bahati mbaya akakutana na mwanaume ambaye ametoka kumkataa. Huu mgahawa ulikuwa unamilikiwa na huyu jamaa. Mgahawa ulipewa jina la wimbo aliokuwa anaupenda huyu dada alipokuwa shule. Unajua nimekuwa nikikupenda kutoka tuko shule. Binti alitabasamu kinafiki, alijua mshikaji ampendi kutoka moyoni. Binti aliamini kuwa mwanaume anayekupenda inabidi akuangalie kama alivyokuwa anaangaliwa na Ensiak. Baada ya binti kumbembeleza Ensiak na kulia mbele yake kumtaka wawe pamoja, Ensiak aliamua kuwa naye, japokuwa alikuwa anaamini kwamba huyu binti sio levo zake.
We kaka, unipendi kimapenzi, unanipenda kirafiki.
Je, Ensiak ataendelea kuwa na hii pisi au matajiri watampora? Itaendelea. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story inayohusiana na huyu jamaa ambaye alitembea na wadada watatu wa familia moja bila wao kujuana. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mwanafunzi ambaye alimtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mchungaji ambaye alitakwa na binti mwenye pepo la ngono. Sawa. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipotaka usilike, usishare, usicomment, usisubscribe. Bando ni la kwako, simu ni ya kwako, sikupangicha kufanya. Naomba toa maoni yako hapo kwenye comment, niambie kipi kiongezwe, kipi kipunguzwe ili tuboreshe hii channel yetu. Pia niambie ni movie gani nyingine ungependa ni tafsiri kwa Kiswahili, nitaitafuta, nitaileta hapa mbele ya macho yako. Hakuna mimi bila wewe. Asante.